Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Namshukuru Mungu kwa ajili ya Prophetic Week. Ni wiki ya kinabii hii ambayo tunaenda kumwona Mungu na tunaenda kutabiria vitu vitokee, na tunasimama kwenye ule mstari wetu katika kile kitabu cha Marko sura ile ya 11 ule mstari wa 12 alafu hadi mstari wa 14 alafu ule mstari wa 22 ambao tuliusoma. Maandiko yanasema hata asubuhi yake alipotoka Bethania aliona njaa, akaona kwa mbali mtini wenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake, na alipoufikia hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa tini. Akajibu akawaambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Ni neno hilo la kinabii, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Wanafunzi wake wakasikia. Walipokuwa wakirudi sasa, ule mstari wa 22, maandiko yanasema Yesu akajibu, lakini tuanze hapo mstari wa 20. Na asubuhi walipokuwa wakipita, waliona ule mtini umenyauka toka shinani. Petro akakumbuka habari yake, akamwambia, Rabi, tazama mtini ulioulaani umenyauka. Yesu akajibu akamwambia, mwamini Mungu. Amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka, ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Kwa sababu hiyo nawaambia, yeyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mmeyapokea, nayo yatakuwa yenu. Kwa hiyo tunaona hapa Yesu anatoa maelekezo ya kutoa unabii na kuamini ya kwamba kile ulichokiongea kimekwisha kutukia, nacho kinakuwa cha kwako. Tukirudi kule kwenye Ezekiel, tunaona Ezekiel alivyoambiwa na Mungu aitabirie mifupa mikavu ipate kuishi. Tunaona pale akaitabiria, na ghafla likatokea jeshi kuu, na jeshi lile kubwa lililotokea lilikuwa limetoka kutoka kwenye ile mifupa mikavu. Kwa hiyo una uwezo wa kuitabiria mifupa mikavu ipate kuishi. Unaweza ukaiambia mtini unyauke. Ni yote hiyo ni nguvu ya unabii, na ndani ya kinywa chako kuna unabii. Chochote unachokiongea ni unabii, na hii ni prophetic week, ni wiki ambayo tunaenda kutamka vitu na vinaenda kutokea. Sasa leo tunaenda kuomba na kutamka kwa ajili ya biashara zetu, mahali ambapo unafanya biashara, mahali ambapo unafanya kazi. Kama wewe ni mfanya kazi, nataka uende ukaitabirie hiyo biashara yako unapoingia pale, na mimi nitatangulia sasa hivi kuitabiria hiyo biashara yako na kuamuru Bwana aachilie neema ambayo hujawahi kutana nayo hapo awali. Na ninavyokuambia hivi, ninaelewa ninachokiongea. Bwana anaenda kukukutanisha na neema kwenye biashara yako, ama mahali unapofanyia kazi, mahali ulipoajiriwa, neema ambayo hujawahi kutana nayo hapo awali. Ninataka Bwana akushangaze kwa vitu ambavyo hujawahi onana navyo hapo awali. Na nataka niombe kwamba vitu hivyo hata watu watakapoviona macho yao yawashe, watakaposikia sikio lao liwashe, kwa sababu ya yale mambo ambayo Mungu anaenda kuiachilia kwenye hiyo biashara. Kuna mambo hayawezi yakaja ndani ya maisha yako kama hamna neno la kinabii. Lazima utamke ili mambo yatokee. Na mimi naenda kutamka kwa ajili ya biashara yako, na kuna vitu vinaenda kutokea kwenye biashara yako ambavyo hukuwahi kuvi-experience, hukuwahi kuviona hapo mwanzo. Nataka nitamke neno la kinabii siku ya leo. Ni siku njema ambapo natamka neno la kinabii, halafu utaona nini Mungu anaenda kukifanya. Nataka utashuhudia kwamba mtumishi wa Mungu, mara baada ya neno la kinabii biashara yangu imeamka. Mara baada ya neno la kinabii biashara yangu imezaa faida. Mara baada ya neno la kinabii nimeanza kuonana na watu ambao wamezibeba baraka za biashara yangu. Mara baada ya neno la kinabii nimeanza kuona hali ya nguvu na uvivu kuondoka kwenye biashara yangu. Utaona hiyo, au kazini kwangu utaona hiyo na utashuhudia. Nataka mtu mmoja alidake hili, alifanyia kazi siku ya leo, Na utaishika sadaka yako ya kinabii kwa ajili ya hiyo biashara yako, utaiachilia. Ninapoenda kutamka neno la kinabii juu ya biashara yako na mahali unapofanyia kazi, mara baada ya kuona kile kitu Mungu amekifanya, nataka uje umshuhudie Mungu na umwaibishe shetani. Nataka niombe sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, asante kwa ajili ya wiki ya kinabii, prophetic week, ambapo Mungu aliye hai umetupa neema ya kutamka vitu na vitu kutokea. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mtumishi wako, nabii wako, natamka neno la kinabii juu ya biashara ambayo ndugu huyu anayenisikia anaifanya. Natamka neno la kinabii juu ya mahali pa kazi ambapo mtoto wako huyu anafanya kazi, ameajiriwa, mahali ambapo ameajiriwa na mahali ambapo ameajiri na mahali ambapo anafanya biashara yake. Nataka nitamke neno la kinabii, e Mungu aliye hai. Natamka baraka za kuinuliwa ambazo hazijawahi onekana. We Roho Bwana ukaachilie mafuta ambayo hayajawahi achiliwa mahali hapo hapo kabla, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Natamka neno la kinabii, biashara yako ikaamke tena. Natamka neno la kinabii, kazini kwako kapate kibali tena. Natamka neno la kinabii, biashara yako ikapate faida. Natamka neno la kinabii, ukainuliwe watu kwenye biashara yako, ukainuliwe watu mahali unapofanyia kazi, watu waliozibeba baraka zako, watu walioibeba hatima yako, watu waliobeba neema. Ninatamka kibali cha rehema na neema, nakutanisha na watu waliozibeba baraka kwenye biashara yako. Hautazaa uharibifu tena, bali utazaa baraka. Hautazaa mapoza tena, bali utazaa na kuzidishwa sana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaitamkia ile biashara yako kufunguliwa leo rasmi katika ulimwengu wa roho, nikienda kinyume na giza lote, mamlaka ya giza yote, uharibifu wote, uharibifu unaotoka kila kona, kwenye kila madhabahu, ninafunga ule uharibifu kwa jina la Yesu. Ninafunga zile madhabahu kwa jina la Yesu. Ninafunga yale mapepo, uchawi, ninaufunga kwa jina la Yesu ulioelekezewa kwenye biashara yako. Ninaitamkia biashara yako kuamka kwa jina la Yesu. Ninatamkia biashara yako kustawi kama mtende, kusimama na kuwa namna mafanikio kama mwelezo wa Lebanoni. Ninatamka neema, ninatamka rehema kwenye hiyo biashara. Mkono wa Bwana ukatembee na wewe kwenye hiyo biashara na ukazae faida. Natamka faida, faida, faida katika jina la Yesu. Kibali, kibali, kibali katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa rehema na neema, asante kwa neno la kinabii ambalo Roho wa Bwana umeliachilia kwa watoto wako, nasi tumelitamka na mimi nimetamka kama mtumishi wako. E Mungu aliye hai, ninaomba rehema na neema zako zifurike katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. Mungu wangu akubariki sana, na utakapotaka kuwasiliana na mimi ama unataka kuachilia sadaka ya kinabii kwa ajili ya biashara yako na mahali unapofanyia kazi na vile ambavyo Mungu anaenda kukuunganisha na mafanikio kwenye hiyo biashara, ama anaenda kukuunganisha na kibali kwa watu unaofanya nao kazi mahali ulipoajiliwa, kwa bosi wako na kwa wenzio, basi utaiachilia sadaka yako kwenye ile lipa namba ambayo ni 57 78 76 0. Lakini ikiwa umezoea kutuma kwenye namba nyingine, basi ni namba hizi 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.